Tano wale tunalipa kisasi. Nimetoka Dodoma mapema kwa ajili ya kuja kusimamia hili swala.
Ndio.
Ya.
Dakika 90 zinatamatika, mnaondoka na ushindi mnono, ushindi mkubwa.
Na ushindi wa goli Ndio.
Ulitarajia matokeo haya?
Mimi nilitarajia hili kwa uwezo wa timu yangu. Nilivyowaona Simba wanapocheza siku zote niliwaeleza. Sasa hivi tunawapiga tano. Tunawapiga tano, tunalipa kisasi. Bila kelele, wamepigwa tano wakiwa wanatafutana pale. Unaona vijana wangu walivyotulia pale. Nilivyoona kikosi cha leo tu nilikiamini. Nilikiamini.
Nafikiri siku hii ya leo mtani wako alifeli wapi haswa?
Mtani wangu kwanza, kikosi chake kwanza kile ni kibovu. Kwa hiyo alishafeli. Alipotoa tu kikosi alifeli. Ile timu haina uwezo wa kucheza na sisi.
Nalilia nini labda kwa mfano? Nalilia nini? Mimi naongelea tu mpira. Mpira Yanga wako vizuri, kwa nini naongelea? Tumefungwa tumezidiwa. Ila kocha anazingua. Kocha fungwa tumezidiwa. Kocha kafanya aondoke. Kocha aondoke. Mimi sina unazi, unazi sina. Unanielewa? Kocha mpaka dakika hii kikosi chake cha kwanza hakijui. Amweke nani amwanze nani? Nani Saido alikuwa kashachoka muda mrefu. Katika mpira ambao anacheza leo ni Kibu ndo alikuwa anasumbua. Baada ya nani kumchezea golikipa kumchezea alafu nani Kanuta nani alipotoka Kibu umeona kabisa winga tena kwa nini vipande Yanga ndo kwanza kuja, lakini kipindi cha kwanza uliangalia kweli mtani wamecheza vizuri, tunawapongeza, wameshinda, wamekosa furaha karibu mara mbili, lakini nasema hivi kocha afanye aondoke, afai anaboa.
Amebahatisha.
Kocha
Amebahatisha na baada ya kumuumiza Kibu ndio amepata chance, lakini
Hebu Maida zungumza.
Mgeni rasmi ya kuwepo. Mgeni rasmi ya kuwepo leo. Mgeni rasmi ya kuwepo.
GSM Tawile.
Tano, goli tano. Tano, goli tano. Ongea, ongea kiongozi.
Yanga oye!
Ongea kiongozi.
Yanga oye! Yanga oye! Miaka mingi sana kuleta goli tano kwa Simba tumeipitia, lakini leo hii kupitia GSM chini ya rais wetu Engineer Hersi tumefunga magoli matano. Yeye ni nani? Si rais wetu. Nachouliza watu wengine wanaanga mnataka nini?
Hatuna tunachokitaka.
Mnataka nini wananchi?
Marudio.
Yanga oye!
Marudio.
Yanga oye!
Oye!
Tawile!
Walisema kwamba KMC ni wabovu, Ruvu Shooting ni wabovu. Sasa na sisi tukasema kwamba tunaanza na Azam, tunakuja na Singida, tunakuja na yeye, alafu tunaenda kwa dada zao, kwa watoto wao Coastal Union, tunaenda kumaliza. Sasa watuambie, je, na wao ni wabovu au la? Lakini pia lazima utofautishe timu ambayo imecheza fainali ya shirikisho na timu ambayo ilikuwa inaunguza viwanja vya watu, wanachoma vya angalau wasonge mbele. Sisi ni Yanga, lazima ujue maana ya mwananchi. Mwananchi ni mtu ambaye anaitetea nchi yake. Wananchi rudisha ng'ombe tano, tarehe 5 tutachukua zile ng'ombe ziko hizi tano, chuma tano hizi hizi tunauliza hivyo, tunarudisha ng'ombe zao sisi goli na hii mechi inarudiwa.
Wanazika au wanasafisha?
Ng'ombe tano, ng'ombe tano, magoli.
Na ushindi ambao umeupata hapa.
What means of tano? If you come at to the Could define five, five it is a material of Pacome Zouzoua.
Five.
Why are you checkers?
I'm happy.
You are happy. Ndio ujue kwamba Yanga tulishasoma, sasa ni muda wa kushangilia Yanga tu.
Tunakufa na raha.
Swala la tano, swala la pointi tatu lilikuwepo pale pale, na niliwaambia walete mvua ije jua.
Show kazi kazi, haina mbambamba, haina nganganga, ni mwendo wa ngungungu kula kisaizi ambao walihitaji, saizi ambao waliitaka wao, kwa sababu walitupigia sana hapo kati wao mambo ya tano tano sijui toka mwaka 2012.
5G.
Sasa niwaambie ule usemo wa wahenga ulionena ukakubalika, aliyekula kala japo kaonja, na wakasema kwamba ya kale kwa hiyo ya sasa hivi bado wameyataka wenyewe, watu wache tuwanyee, watu wache tuwaharishie.
Hayanuki. Yananuka. Wenyewe tuwarishie.
Kigelegele wanasema kwamba baada ya Kibu Denis kumuumiza Djigui Diarra ndio imekuwa sababu yote haya mabao hayo.
Ukinya watazoa, tunaarisha.
Let me to enjoy now this day because the Kibu D it is use the nguvu sana kuliko maarifa.
Amewakanda lakini bao moja la kufuta machozi.
Lini? What is means kukandwa? Akakande maandazi, chapati, vitumbua huko. Wewe, sisi hatujakandwa.
Cha hapa hakuna.
Sisi tumewachezeshea tukawapa kidogo cha kufutia machozi.
Wakachukua
Sasa wakalale huko wakaulizana na kina KMC. Hivi jamani, binadamu tumeambiwa kusahau. Hivi kwenye ligi kuu tano tano tumewapiga nani na nani?
KMC,
KMC, JKT,
nani vile?
na nani vile? Na Mistaki bwana. Tumewapiga tano. Mistaki bwana, mistaki bwana.
Sawa, kigelegele mashabiki wa Simba hapa wameondoka kichwa chini miguu juu, hawaamini macho yao.
Watarudi usiku wa manane.
Hawaamini. Sasa ndio tuwaambie masuala kwa wanachukua slogan za Yanga wanazifanya kuwa zao. Hawaamini macho yao. Ule ni msemo wa Young Africans. Ukuta wa Yeriko ni msemo wa Young Africans. Sijui nini stotable, sijui stotable ile walisemaga ilikuwa ni ya Yanga.
Unstoppable Yanga.
Wakajiita wao stotable, sisi ndio tukawa unstoppable. Haya, wakasema ukuta wa Yeriko, leo hii ukuta wa Yeriko kwa Yanga. Haya, mambo ya tano tano makelele kibao. Sisi huwa tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu.
5G
Tunakupima unakujaje. Sasa leo wamekuja na kichwa kichwa, ni macho mbele mbele.
na Makonda tugawe ng'ombe zetu tano.
We unapokuja kucheza na Yanga, just come with discipline.
Ng'ombe tano.
You know what I'm saying?
Na kama
Mmeyataka wenyewe. Na nyie Simba lingine naomba mpunguze kutusonya sonya. Yaani sisi tumeshinda zetu tano.
Wasituzoee.
Haya mnaanza kutusonya magoli yenyewe tugoli tu wenyewe.
Wasituzoee, wasituzoee. Tuzoee.
Kwa wana Young Africans hii furaha wengine tunashangilia kuanzia sasa hivi, wengine walianza jioni, wengine wataanza usiku.
Wenyewe wakae usiku wa manane.